Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ilikuwa ni matamanio yangu kuja Zanzibar kwa maana ya kuja kuonana na watu wenye ulemavu, lakini hii ni katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kama ambavyo tunaona tuko na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanashuhudia utekelezaji wa ilani, kwa sababu ilani yetu ya mwaka 2020-2025 imeongea wazi kwamba itafanya nini kwa kundi la watu wenye ulemavu na nani wa kutekeleza hayo, serikali, wabunge, tukiendelea kuishauri serikali, wawakilishi. Kwa hiyo ndiyo kazi yetu. Kwa ufupi kabisa, kundi la watu wenye ulemavu ni kundi ambalo lina mahitaji mengi, lakini ninaomba niendelee kuzishukuru serikali zetu mbili, serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Hussein Mwinyi, kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakilihudumia na kuweka mikakati mikubwa kwa kundi hili la watu wenye ulemavu. Tumeshuhudia maeneo mbalimbali kwa upande wa Zanzibar, lakini pia kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, kwa jinsi gani viongozi wetu wameyapa kipaumbele masuala ya watu wenye ulemavu kwenye eneo la miundombinu, uwezeshaji kiuchumi, lakini vifaa visaidizi, lakini kwa upande wa elimu wanaweka mazingira mazuri, wanatuajiria walimu wa elimu maalum. Kwa kweli mambo ni mengi ambayo sisi kama watu wenye ulemavu, na mimi nikiwa kama mwakilishi wa kundi hili, ninaomba nizishukuru sana serikali zetu zote mbili. Ndugu zangu watu wenye ulemavu, serikali zetu zimekuwa zikijitahidi kufanya mambo mengi, na niendelee kusema kwamba tuendelee kuziamini serikali zetu kwamba mambo ambayo wameyaplani ni mengi na ni makubwa, na niseme tu kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tukirudi nyuma miaka kadhaa, hali zetu sio sawa na sasa. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba kadiri miaka inavyoenda, mipango ni mingi ambayo imepangwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo hali zetu zitaendelea kuwa nzuri kwa kadiri Mungu ambavyo anaendelea kuwapa uwezo viongozi wetu. Zanzibar oye! Muungano safi! Niendelee kuwashukuru watu wenye ulemavu ambao mmepata fursa na kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Vifaa ambavyo nimekuja navyo kama mbunge wenu kufanya mwenyewe na kwa siwezi. Kwa hiyo ninaomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadau ambao wamekuwa wakijitokeza kuunga mkono yale ambayo nimekuwa nikiyafanya kupitia taasisi ya Ikupa Trust Fund. Ninawashukuru CRDB ndio ambao wametufanya tuwe hapa asubuhi ya leo. Wametoa vifaa ambavyo vingine nimevigawa upande wa bara na vingine nikaona nivilete upande huu wa Zanzibar. Kwa hiyo ninaomba niwashukuru sana CRDB kwa jinsi ambavyo wameniwezesha kuweza kulifikia kundi hili la watu wenye ulemavu. Ninaomba niendelee kuwaomba na wadau wengine. Nirejee tena msemo ambao nimekuwa nikiusema kila siku kwamba vifaa visaidizi kwetu sisi watu wenye ulemavu ni kama chakula, tunavihitaji kila leo. Kwa hiyo mdau akitoa vifaa mwaka huu ama miaka miwili iliyopita kwa kundi hili, bado tunakuwa tuna uhitaji. Kwa hiyo ninaomba wadau waendelee kuunga mkono juhudi za serikali ambayo imekuwa ikizifanya, kwa maana serikali imekuwa ikitenga, serikali zetu zimekuwa zikitenga bajeti na fedha nyingi kwa ajili ya ununuzi wa vifaa hivi, lakini serikali inahitaji wadau mbalimbali waendelee kujitokeza ili kuendelea kuunga mkono juhudi hizo, kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Kauli mbiu ni kwamba vifaa visaidizi ni chakula kwa watu wenye ulemavu. Wadau wetu tunawaomba muendelee kujitokeza kwa kadiri ambavyo mnapata nafasi. Mdau sio lazima awe CRDB, mdau sio lazima awe sijui kampuni gani kubwa. Mdau ni mimi na wewe, kwa maana kwamba fimbo nyeupe haizidi 30,000. Kwa hiyo ukitoa kama ni 5,000, ni 10,000, tayari inaenda inaweka alama fulani kwa kundi hili la watu wenye ulemavu. Lakini kofia bei zake ni hizo hizo 15,000, 10,000, miwani hivyo hivyo. Lakini pia mafuta unakuta ni 30,000, ni 40,000. Kwa hiyo mdau ni mimi na wewe Mtanzania mwenzangu.